Hujambo na karibu katika jarida la Umoja wa Mataifa kupitia YouTube UNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Leo tarehe 18 Disemba ni siku ya wahamiaji duniani, ambapo Umoja wa Mataifa unataka kampeni thabiti ya umma ili kubadilisha mtazamo kuhusu wahamiaji. SelinaJeroboni na ripoti.
Mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhamiaji, Louise Arbour, ameieleza idhaa hii ya Umoja wa Mataifa kuwa
In many circumstances, people perceive migrants, first of all, they immediately think of a man, usually a young man, who may
Katika mazingira mengi watu hudhani wahamiaji ni wanaume, tena ni vijana ambao wanaingia nchini na kuchukua ajira za watu au kunufaika na ustawi wa jamii. Ukweli ni tofauti kabisa.
come into a country and either take away jobs from people or else be on a welfare system and local communities don't want anymore, and for the benefit of developing countries.
Asilimia 48 ya wahamiaji ni wanawake, na wahamiaji hulipwa ujira mdogo sana na huchukua kazi ambazo jamii za wenyeji hawazipendi.
Hivyo amesema katika siku ile kila mtu aangalie kwenye makazi yake na atambue wahamiaji ni akina nani na mazingira yao yako vipi. Na kwa upande wa serikali,
This is an area where changing public perception will go a long way to encouraging political decision makers to take right decisions regarding migration for the benefit of all, of their own communities, of the migrants themselves, and for the benefit of developing countries.
Hili ni eneo ambalo kubadili simulizi na mtazamo wa umma utachukua muda kushawishi viongozi wa siasa kuchukua uamuzi sahihi kuhusu uhamiaji kwa maslahi ya jamii zao, wahamiaji na pia kwa manufaa ya nchi zinazoendelea.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, uhamiaji umekuwepo tangu zama za kale na utaendelea kuwepo kwa kuzingatia mazingira mbalimbali ya sasa ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, machafuko, ukosefu wa usawa na hata watu kusaka maisha bora.
Tukisalia na masuala ya uhamiaji, shirika la kazi ulimwenguni ILO hii leo imetangaza washindi wanne ambao wameandika habari ya kutangaza vipindi vyenye mtazamo chanya kuhusu wahamiaji na ajira. Washindi hao ni miongoni mwa kazi 350 zilizowasilishwa kutoka nchi 73 duniani, ambapo katika ripoti zao kwenye vyombo vya habari walionyesha jinsi wenyeji walivyowapokea vyema wahamiaji na pia walivyoweza kupata ajira na kuimarisha utangamano. Miongoni mwa washindi ni Christopher Livesey aliyeangazia jinsi wahamiaji na wakimbizi wanakaribishwa kwenye kijiji cha Rieti nchini Italia. Katika makala yake ya dakika 10, Christopher alitembelea kijiji hicho na kushuhudia wakimbizi na wahamiaji kutoka Somalia, Syria, Pakistan na Albania wakiishi vyema na wenyeji na mabango kila kona ya makaribisho kwa wageni hao. Yasmin kutoka Pakistani anasema,
It's different. Nobody's calling us every day.
Hapa ni tofauti.
You have to go back.
Hakuna mtu anayetuita na kutuambia kila siku rudini kwenu.
Calling us every day. You have to go back.
Tunafurahia kwenda shuleni na watoto wetu.
We are enjoying school with our children.
Tunaweza kusema tuko huru.
You can say we are free now.
Kijiji cha Rieti kina watu 1800 ambapo kati yao 400 ni wahamiaji ambao wanafundishwa Kiitaliano ili waweze kutangamana vyema na wenyeji. Punde ni makala ambapo tunaangazia uko Ushelisheli ni kwa jinsi gani visiwa hivyo vinalinda mazingira ya bahari.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Tunaangazia majukumu manne ya Umoja wa Mataifa yaliyoanzisha chombo hicho mwaka 1948. Mosi, amani na usalama duniani. Pili, ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi wanachama. Na tatu ni ushirikiano wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na nne kabisa ni usaidizi wa kibinadamu.
Nitahakikisha unayapata yote haya kupitia vyombo vya habari vya kawaida, lakini pia mtandaoni.
Na sasa basi tuangazie masuala ya chakula. Hiki kitakuwa chakula ambacho kitanitosha mimi na familia yangu. Hii ni kauli iliyotolewa na mkulima mmoja huko nchini Nigeria, kama anavyosimulia Flora Nducha.
Hii ni kauli ya leo ya Aisha Ibrahim ambayo haikuwahi kusikika kwa miaka 3 iliyopita, lakini leo Aisha anaisema baada ya kuvuna mazao yake huko Yobe nchini Nigeria. Shukrani wakizitoa kwa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO pamoja na washirika wake waliowapatia mbegu bora za mazao na mbolea pamoja na mbinu bora za kilimo. Yobe ni moja kati ya maeneo yaliyoathirika vibaya na mashambulizi ya Boko Haramu, lakini baada ya waasi hao kuondoka na wananchi kusaidiwa kuweza kurejea katika makazi yao, pia kupatiwa misaada mbalimbali, maisha yameanza kurejea kawaida. Ripoti zinaonyesha kupungua kwa njaa kwenye maeneo yaliyokuwa na vita, ambapo sasa idadi ya watu wenye njaa imepungua kutoka watu milioni 5.2 hadi kufikia watu milioni 2.6 katika kipindi cha miezi 3 pekee.
Na sasa basi ni makala na mpisha Patrick Newman.
Karibu visiwa vya Ushelisheli, mkusanyiko wa visiwa 115 ambavyo vimezungukwa na bahari ya Hindi.
Ushelisheli ni kivutio kikubwa cha utalii duniani kwa sababu ya mandhari nzuri ya bahari na mazingira yake. Watu wa Ushelisheli hutegemea bahari ya Hindi kwa kila kitu, kama anavyotueleza Silvana Antats, msimamizi wa hifadhi ya taifa.
With the resources that we have, marine resources, that's what we have.
Rasilimali pekee ambazo tunazo ni hizi za baharini.
That's all we have.
Tunategemea rasilimali zetu hizi kwa kila kitu, ikiwa ni shughuli za kiuchumi, za utalii au uvuvi.
Economic activities, so for tourism and fisheries, we don't have anything without that.
Lakini mabadiliko ya tabia nchi yanatishia maisha ya baadaye ya visiwa hivi, kama anavyotueleza Silvana Antats.
So I realized it was important to conserve the ocean when growing up and understanding the relationship that the Seychelles people, how much we rely on it for our food.
Niligundua umuhimu wa kuhifadhi bahari nikiwa mdogo na nilifundishwa kuelewa uhusiano baina ya watu wa Shelisheli na mazingira ya baharini. Nilielimishwa jinsi gani tunavyotegemea bahari kwa chakula. Nilielewa umuhimu wa bahari kwetu ili niweze kuilinda.
Most of our food comes from the sea.
Naye Helena Sims ambaye ni afisa wa mipango miji Ushelisheli anatueleza.
Everything is connected to the ocean.
Kila kitu kina uhusiano na bahari.
We get food from the ocean, protection from the ocean, our climate, our weather is driven by processes which are from the ocean.
Tunapata chakula kutoka baharini. Hali ya hewa yetu inaongozwa na bahari. Hivyo kila kitu kinashirikiana na bahari. Bahari ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu.
So everything we do in a way every day is connected to the ocean.
Tuna kilomita za mraba 454 tu za ardhi ikilinganishwa na zaidi ya kilomita za mraba milioni za bahari.
Square kilometers of ocean.
Hicho ni kigezo mojawapo kuitwa nchi ya baharini.
Ideally, you would call the Seychelles a large oceanic state.
Na sehemu nyingi za bahari duniani, mojawapo rasilimali muhimu baharini ni matumbawe. Silvana anasema.
The corals provide macro bird, fish species, but they also provide for economic activities, including diving and snorkeling.
Viumbe wengi wa baharini hutumia matumbawe kama nyumba. Pia katika shughuli za kiuchumi, matumbawe hutumiwa katika kupiga mbizi. Hivi karibuni tulishuhudia kuwepo ongezeko la joto ambalo ni athari kwa matumbawe mapya, kwa sababu joto linasababisha mpauko wa rangi ya asili na kisha kupoteza uhai wa matumbawe, na mwisho yanasalia matumbawe yasiyokufa kwa viumbe wa baharini.
But at the same time, corals protect your coastline. There has been a rise in ocean temperature, and this has an impact on your corals, and this leads to coral bleaching, and then you lose the corals.
Mabadiliko ya rangi ya miamba ya matumbawe yanasababishwa na ongezeko la joto baharini kwa asilimia 93. Helena Sims anazungumza.
Most of the main challenges country is facing is related to climate change.
Changamoto nyingi kuu za nchi yetu ni mabadiliko ya hali ya hewa.
The reefs closer to the inner islands are the ones that are most impacted by humans.
Miamba ya karibu na visiwa vya ndani imeathirika kutoka matumizi yasiyofaa ya wanadamu na kuna uwezekano miamba hiyo kufa hivi karibuni.
Because we see is that fishermen, they have to go out further and for longer to catch the same amount of fish.
Wavuvi wanalazimika kwenda mbali kuvua na hiyo husababisha bei ya samaki kuongezeka.
The price of fish goes up and people then have to pay more for a fish.
Serikali ya Ushelisheli kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP wanapigana kuokoa mabadiliko ya rangi ya matumbawe. Helena Sims anasimulia.
I'm currently working on
Kwa sasa ninafanya kazi na mipango miji katika kuwezesha sekta ya uvuvi na utalii kuendelea kwa njia endelevu.
the Seychelles Marine Spatial Planning Initiative.
Timu ya Helena Sims inafanya kazi sambamba na mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ushelisheli ambako Silvana Antat anafanya kazi pia.
The plan will look to facilitate that we are able to continue with our fisheries industry, with our tourism industry in a sustainable way to ensure that we can rely on these economies for future generations to come.
Tunafanya shughuli za kupiga mbizi, kukusanya data kwenye miamba ya matumbawe ili kuhakikisha usimamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa na Shelisheli ni bora. Pia tumeanzisha mradi wa marejesho ya miamba ya matumbawe kwa kutumia miamba hai.
Naam, tumefika mwisho wa jarida la Umoja wa Mataifa. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.